So nimeshukuru kufika hapa. Asanteni kwa maongeo yenu. Mmeongea vizuri sana. Nafikiri unajua kufungua roho ni mzuri. Ukiongea kufungua roho ni mzuri. Na nimesikia mambo yenu nyinyi wote. Nyinyi ambaye viongozi ambaye mmekuja kuwakilisha watu wengine, tumesikia. Mimi kama kiongozi nimesikia. MCA wetu pia wewe umesikia. Na sitaki kujibu maswali ya leo. Nataka tufanye kazi ambayo ilituleta hapa. Na hiyo sio kusema sikujali, tutatafuta a good day mahali tunaweza keti na kuongea vizuri na kuelewana. Makimwoe en kanisa en betutab raini ako kakikuye kit age tugul nekomwowech, tulielewa kila kitu ambaye mliongea, nilielewa. Nataka kuchukua hii nafasi kusema Nakuru County ni county moja ambaye imebeba makabila mengi sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kila mara ninaposimama kuongea sitaketi kabla sijasema mambo ya amani. Na nataka kukushukuru sana mchungaji kwa maneno ambayo umenena leo kwamba watoto wetu wapate kuwa guided na wazazi. Na kazi yetu kubwa sana kama wazazi ni kuguide watoto wetu. Nilishangaa juzi bishop wetu, kuna kiongozi alifika Nakuru County akikuja na wale watoto ambayo walikuwa wamekuja hapa mambo ya national festivals, na mnaelewa, mnajua ni nini ilifanyika. So nilikuwa nikiwaza nikisema, mimi nikiwa mzazi, why should I guide my child afanye vitu ambaye haifai? Kwa nini niambie mtoto asimame na atusi kiongozi ama atusi mtu yeyote? Kuna faida gani? Ningependa tu kusema let us stand upright kama wazazi. Sisi wote tukiwa wamama, tukiwa wababa, tuhakikishe kwamba responsibility yako ya kwanza, your basic responsibility in your house is to guide your family. And when we talk of families, we are not talking about livestock. We are talking about your children and you as a family, you as the head of your family. How are you bringing up your children? Because our children are our future. Na tukisema future, hatuwezi kuprophesy mambo mbaya kwa watoto wetu. Unaona bishop ameonyeshana watoto wake. That is a future and it's a bright future, na ni future ambayo tutafurahia. Kwa hivyo nataka kusema hivi, tuwe na amani katika nchi yetu ya Kenya, na ningependa kuchukua hii nafasi niseme tunapenda amani. Watu ya Nakuru, mnapenda amani? Ochomega aliyete mnapenda amani? Kwa hivyo tunataka kuchukua sisi kama Wakristo, sisi hatuwezi kushika kiboko na hatuwezi hata I mean, our Holy Spirit does not allow us to even curse. That is not our work. Our work is to pray and spread the gospel of God. So wakati mambo kama haya inafanyika, ningependa kuchukua hii nafasi niseme we need to safeguard our county and our country through prayers. Because tukiongea leo mbele ya Mwenyezi Mungu tanumweleze, we are canceling any plan of a devil in the mighty name of Jesus Christ. And God will listen to that. We need to stand because hakuna mtu amewahi testify katika mkutano kama hii kusema nilipotusi fulani ukapata faida, ulipofanya fujo ukapata faida, ulipofanya watu wengine wapigane ukapata faida, ulipofanya watoto wa shule watusi kiongozi ya nchi ulipata faida. Nani anaweza kutoa testimony kama hiyo? Hakuna siku tutatoa testimony ya mambo mabaya kwamba hii ndio imetufanya tukafaulu na watoto wetu. Hivyo ninataka kusema mimi kama mama county, I love peace. Na peace ndio where there is peace, God will command blessings there. Kama sasa tutafanya mambo ambayo itakimbiza ama itatoa baraka zetu, then kuna haja gani tuishi? Kwa hivyo Nakuru, I want to tell those people who are planning to come to Nakuru and do what is not good in front of God, wajue sisi kama viongozi tuko na hatuwezi kubali mtu yoyote ambaye anakuja hapa kuleta furugu katika kaunti yetu. We have all the tribes here. Unaona hawa Gusii wamewacha Nyamira, wamewacha Kisii sababu imejaa huko. Yaani wamejaa huko. Na wanakuja hapa, sisi tunakaribisha wageni ama ni aje? Leo wamo yani habari kiketai toek tugul. Tuko na makabila zote Kenya. Tuko na makabila zote Nakuru. And every time Bishop bless Kenya.
I every time pray for our country. I every time pray as a leader for our president and all those who are standing together to take ahead our country. Kwa hivyo leo nataka kusema sisi watu ya Nakuru, let's be jealous to safeguard the peace that we have as a county. Tuhakikishe kwamba tumekaa kwa amani na watu wote. Tuhakikishe kwamba yani nikisema na watu wote sijasema kabila lako peke yake. Your neighbor, tukue kitu kimoja ndio Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo sitaki kusema maneno mengi. What I wanted to say ni hiyo mambo ilifanyika. Sisi hatukupenda kama viongozi, na nimeongea hapa kwa niaba ya viongozi ya Nakuru kwamba hapa Nakuru tumekubaliana na viongozi wote Nakuru kwamba we are not going to entertain anything that will disrupt our peace in our county. Kwa hivyo ninasimama kwa niaba yao. Hiyo ndio iko katika orodha yangu ya mambo ya manifesto yangu. Enye imetangulia ni mambo ya unity na peace. Nataka kushukuru Cheboy amekuja kuwakilisha wale walianguka. Hivyo ndivyo amesema. Na Caleb alikuwa amesema watakuja na yeye, lakini wameongea na yeye sababu Caleb ni chair yao. And I really want to appreciate what you have been doing in the society. Kama kuna mtu hawezi kasirika, mkiona Cheboy amekasirika ile ya ukweli, kuna kitu wamefanyiwa. Hawezi kasirika ovyo ovyo. So tumeenjoy session yake. Hata si kuwa na haraka sana nikuje hapa mbele because tulikuwa tukienjoy session yake and it is once in a while. So Bishop, you may not believe. Tumetembea na yeye mambo ya siasa. Tumetembea na yeye. Na tumezunguki, unasikia vile penye alienda kusema huko askini kiboko mwenga barake. Pele bi amenichoma mara nyingi sana, lakini namsamehe tu sababu ni mambo ya siasa. Otherwise amenichoma kila siku, kila mara. Hata sasa let's hope, because I'm not going for any seat ile ya single member constituency. Amenisaidia, alinisaidia last time ndio nipate hii kura ya sasa, alinisaidia sana kule Kuresoi South and North. Lakini hiyo ya Moi kweli alienda akasema kole mi chepyoset ake nekibore nebo boyot ake nebore Chelule nekataran kabisa ak mong'etu ko kimatang'etu man. Nyokorir arap Moi en kirenget kole komwa ne ole kimwaita, maongen ot ole kimwaita, lakini kimwa kong'wanit kabisa. And then I was done. In 1 minute I was done. One sentence. One minute. Hata haikumaliza minute. Kole yani mosich en koroni wero, so konon kabisa chepyoset, korir kabisa boyot kabisa. Within 1 minute, kain message all over in Kuresoi, and then I was done. Biik chekikonon kura, ko kianyoru kura 3000.